Uhali gani na habari yako mtazamaji wa Baharia TV ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Baharia TV. Leo mtazamaji, tunakuja na taarifa kuhusu mgogoro wa KKKT upande unaomuunga mkono Dr. Edward Mwaikali, ambapo wachungaji kadhaa wanaoendelea kumuunga mkono Dr. Edward Mwaikali ambaye wanamtambua kama askofu wa Dayosisi ya Konde wamekanusha uvumi ambao wakidai umeenezwa kutoka upande wa pili kwamba Mwaikali amebaki na wachungaji wawili pekee. Wakiongea na Baharia TV, wachungaji zaidi ya 50 waliokuwa wakifanya mkutano katika kanisa la KKKT ushirika wa Luanda Mbeya wamekosoa kile walichokiita ni uvumi na shutuma mbalimbali ambazo zinaenezwa kutoka upande wa pili. Wachungaji hao wamesisitiza kwamba mkutano maalum uliofanyika kumchagua Mwakihaba kama askofu mpya wa Dayosisi ya Konde ni batili na kwamba viongozi wote waliochaguliwa kwenye mkutano huo ni batili na hawawatambui. Katika hatua nyingine, wametoa tuhuma dhidi ya Mwakihaba kwamba inasadikika mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Frederick Shaw amewateua watu ambao walilihujumu kanisa na kwamba wanadaiwa deni na benki, hivyo wanataka wauze kituo cha Matema Beach ambacho kinamilikiwa na kanisa kama sehemu ya fidia ya deni hilo.
Katika faragha ya leo, wachungaji wa KKKT Dayosisi ya Konde tunatoa matamko yafuatayo. Tunakanusha habari ya kuwa Baba Askofu Edward Mwaikali amebaki peke yake, wachungaji wote wamemkimbia. Huo ni uongo na uzushi. Kama mnavyotuona hapa, tuko pamoja wachungaji tunayemuunga mkono. Mkutano mkuu ulioitishwa na mkuu wa kanisa Baba Askofu Frederick Shaw ni mkutano batili, ni kinyume cha katiba yetu ya Dayosisi ya Konde pamoja na katiba ya KKKT. Wapendwa waandishi wa habari, kiini cha ugomvi huu ni ubadilifu wa fedha zilizokopwa benki ya CBA kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha Tumaini tawi la Mbeya Shuko, zilizopotea bila kufanya kazi iliyokusudiwa na viongozi wa awamu iliyopita. Katika mkutano mkuu wa Dayosisi ya Konde wa mwaka 2017, mkuu wa kanisa aliahidi kuleta taarifa ya upotevu wa fedha hizo ambazo mpaka leo tunasubiri, hatujapata majibu. La nne, Askofu Edward Mwaikali pamoja na wachungaji tumesimama kwa umoja wetu. Hakuna mali yoyote ya kanisa itakayouzwa kulipia deni hilo ambalo haijajulikana kwa watumishi wote wa Dayosisi ya Konde na wachungaji ili liweze kulipiwa. Tano, wachungaji tulitegemea kwamba Baba Askofu Shaw atatuita wachungaji wote wa Dayosisi ya Konde kwa ajili ya upatanisho. Matokeo yake aliitisha mkutano na kufanya uchaguzi ambao umechochea vurugu na kuligawa kanisa letu. Baba Askofu Edward Mwaikali, kwa mujibu wa katiba ya toleo la 2006, bado ni askofu wa Dayosisi ya Konde. Hili ndio tamko letu.